Online TV.
Pokea barua kutoka kwa kampuni ya Ecograph ambao wanachimba madini kinywe graphite pale Epanko, mkoa wa Morogoro, Mahenge. Mliokuwepo hapa wakina mzee Nasoro na wengine mtanisaidia. Leseni ya kwanza ya kutoka hapa ilikuwa ni leseni ya madini kinywe, ilikuwa ni ya graphite, si ndio? Ndio ilikuwa leseni ya kwanza kutoka hapa. Geological setup ya Mirerani, ndio maana niliamua kurusha ndege nyuki hapa. Mwenyezi Mungu amejalia hii ardhi, amejalia hii ardhi kiwango kikubwa sana. Tutajua baada ya zile taarifa. Inawezekana leo uchumi wa hapa ukawa unashindana kati ya Tanzanite na graphite. Na ndugu zangu niwaambie jambo moja kuhusu graphite ambalo watu wengi sana bado hawajalielewa. Na ndio maana mmemwona Godi Mwanga akaweka nguvu kubwa sana, kiwanda chenu mnafungua mwezi wa 7. Mimi nimeenda pale kwa Godi Mwanga kwa Msisi pale Handeni. Ana kiwanda kingine anakijenga cha ukubwa wa square mita 10,000. Itakuwa ni kiwanda kikubwa sana cha graphite. Hajamaliza kujenga, ameshakuwa booked sehemu ya kupeleka mahitaji yake. Mahitaji ya graphite ni makubwa kuliko uwezo wake wa kuzalisha. Na ndio maana serikali tumeamua kuingilia kati, napeleka mradi pale, Mheshimiwa Rais anapeleka mradi pale wa kupoozea umeme bilioni 60 substation tunajenga pale. Kwa sababu wakikamilisha Godi Mwanga pale Handeni kwa Msisi, mimi serikali nitakuwa na uwezo wa kukusanya shilingi bilioni 1 na milioni 800 kila mwezi. Kila mwezi tunapeleka pale substation kubwa. Lakini wametambua kwamba hivi sasa dunia inahitaji madini kinywe. Tunatoka kwenda katika matumizi ya nishati ambayo inachafua mazingira kwenda kwenye nishati safi. Madini kinywe mfano leo duniani mzalishaji wa kwanza anayeongoza ni China. China anazalisha asilimia 64 ya madini kinywe yote duniani. Lakini kwa Afrika anaongoza Msumbiji. Msumbiji anazalisha asilimia 13 ya mahitaji yote duniani ya madini kinywe. Wa pili ni Madagascar, anazalisha asilimia 10 ya madini kinywe. Wa tatu Tanzania anazalisha asilimia 0.64 ambaye hapa na sasa. Kwa nini tumepeleka ndege kwenda Ruangwa na Masasi, Lindi na Mtwara? Kwenye geology kuna mkanda unaitwa Mozambican Belt, unatoka Madagascar unakwenda mpaka Msumbiji, umetupitia katikati. Tunao, umetupitia katikati Tanzania. Tanzania ina uwezo wa kwenda kubadilisha narrative hii nzima ya graphite duniani. Tunao uwezo huo.